Watu ambao pia nao walisimama katika jukwaa hilo la COP 29 pale Baku, Azerbaijan, na akaeleza bayana hatua za Tanzania ambazo zimechukua, lakini kubwa akarai juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ambayo sisi kama taifa letu la Tanzania kwenye bara la Afrika tumepewa kuwa nambari moja kama mabalozi vinara katika kuweza kuhamasisha hilo.
Ndio, ndio.
Na namba moja ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akisisitiza zaidi utumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sisi ndio kubwa ambalo tulikuwa nalo na tukaeleza pia kwenye mkutano huu wa COP 29 wa masuala mazima ya mazingira pamoja na hali ya hewa ulimwenguni kwamba tupo sisi katika muktadha huo, kwa sababu kila taifa, takriban mataifa 100 na ambayo yanashiriki katika ule mkutano yatapata wasaa kupitia wawakilishi wake kuweza kueleza ama kuzungumza juu ya changamoto ambazo wanakutana.
Mm.
Lakini jana ilikuwa ni hoja ya bara la Afrika kwa ujumla, wakaweza kuwakilisha ili kuweza kuona nini ambacho wanakizungumzia. Lakini kubwa, bara la Afrika bado linalia juu ya kupewa fedha zaidi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kama fidia kutoka kwenye mataifa ambayo yameendelea kiviwanda pamoja na masuala mazima ya uwekezaji mkubwa ambayo yamefanyika duniani. Mtakumbuka huwa kuna fedha ambayo huwa inatolewa ile ya kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini barani Afrika jana katika hotuba yao kupitia mwakilishi ambaye alisimama katika jukwaa lile pale Azerbaijan akaeleza kwamba Afrika inahitaji kiasi cha shilingi dola za Kimarekani trilioni 1.3 kufikia 2030.
Mm.
Bara la Afrika linahitaji na limerai kuyataka yale mataifa yaendelee kutoa fedha hizo ili kufikia mwaka 2030 kiasi cha dola trilioni 1.3 ziwe tayari zimekwisha kutolewa. Na hayo ni katika kongamano hilo la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa ambayo linaendelea pale nchini Azerbaijan katika mji wa Baku. Na Kenya pia ilikuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yanawakilishi pale, na yenyewe jana ilikuwa ni moja kati ya mataifa ambayo yalisimama kuweza kueleza namna ambavyo hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri kwa kiasi kikubwa ikiwemo Afrika ambayo ilijitokeza, lakini pia njaa kali ambayo imekuwa ikijitokeza kaskazini mwa taifa hilo. Sasa rais wa Azerbaijan ambaye ndiye mwenyeji katika mkutano huo naye alipata wasaa kuzungumza jana pamoja na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, na wote kwa pamoja wameenda mbali zaidi wakasema mataifa yote ulimwenguni kama hayatokubali kuweza kusimama katika njia iliyo moja, basi wimbo wa mabadiliko ya tabia nchi utakuwa ni wimbo ambao una kikomo.
Mm.
Yaani hii mikutano ya COP 29 mwakani ukifanyika COP 30 itakuwa ni mikutano tu kama wimbo ambao tunaendelea kuimba, yani verse lake haiishi, chorus yake haiishi, kwa sababu hatuchukui hatua. Kumbuka mwaka jana ulifanyika, ilikuwa Morocco COP 28, na maadhimio yaliyofanyika kwa mwaka jana kwa mujibu wa Guterres hakuna kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika. Badala yake tumeendelea kushuhudia majanga ya asili yakitokea kama kule Valencia, imetokea kule mafuriko, lakini pia vimbunga kule nchini Marekani. Kwa hiyo hata akasema kwamba sababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi, yes, na shughuli za kibinadamu ambazo amekuwa akizifanya.
Ambavyo vyote vinasababisha mabadiliko ya tabia nchi ya kibinadamu ambazo zinaendelea.
Kwa hiyo
Hii 29 maanake mpaka sasa hivi washakutana mara 29, lakini bado hakuna suluhisho la kudumu.
mkutano wa 29, yes, Morocco mwaka jana ulikuwa 28. Hakuna suluhisho la kudumu. Viwanda bado vinaendelea kuwepo na mwanadamu anaendelea pia kutengeneza dunia iendelee kuwa sio sehemu salama ya kuishi kwake.
Mm.
Hatuwezi kupata suluhisho la kudumu kwa sababu kila nchi inapambana kuinuka kiuchumi,
Ndio.
Mm, mm, mm.
na kwa maana hiyo uchumi umewekezwa kwenye viwanda.
Katika hizo shughuli za kibinadamu. Mm.
Uchumi pia ni mazingira, ni sehemu ya uchumi.
Mm.
Sasa kama hatutowekeana namna gani tunakwenda kutengeneza uchumi wa taifa moja moja duniani na kulinda mazingira, manake huo wimbo hauwezi kufika ukomo, na haiwezekani yako baadhi ya mataifa ya haribu, wengine watengeneze. Yaani kuna wakati lazima tuende sawa, yaani kwamba kama wako ambao wanaweza kutunza, wengine wanashindwaje kutunza?
Ndio.
Yaani vinginevyo fedha zenyewe kwanza zitoki, toka zenyewe zinatoka kusuasua.
Na zikitoka yaani zinasaidia nini? Yaani kwa sababu hapo tunazungumzia mazingira.
Yaani msaada huo yani ni mgumu kwelikweli, yaani huoni msaada wa moja kwa moja,
Mm. Yaani tunarejeshaje, kurejesha tu mazingira kupitia fedha ambazo zinatoka.
kwa sababu kila siku mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuongezeka. Sasa unajikuta kwamba hata hizo fedha inafanya kazi gani kama kila siku kuna mabadiliko ya mazingira? Hizo fedha zinafanya kazi gani?
Ndio. Kwa hiyo ni fedha ambazo pia zimekuwa hazionekani. Ndio maana wito uliotolewa na Antonio Guterres ni kwamba ni kama vile sasa imekuwa kawaida tu hivi. Yaani kama mikutano fulani hivi ya mabunge tunayofanyika, labda tena mabunge yanaweza kaa na maana kwa sababu yanatunga sheria, kanuni mle ambazo zinaenda kupitishwa zinakuwa sheria, lakini hii imekuwa ni kama vile maigizo tu, wanakutana, Lakini wakiondoka kila mmoja anaenda kuishi maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo lenyewe bara la Afrika lenyewe limerai mataifa hayo kiasi cha dola trilioni 1.3 iweze kusaidia katika kurejesha mazingira, ambazo maswala yako ya MJ kwamba huwa zinaenda kurejesha nini haijulikani.
Nasubiri mwakani.
Mimi mwenyewe pia ukiniuliza hilo swali nitakwambia mimi sijui, kwa sababu nimejaribu kuweza pia kufungua kwenye mataifa ya barani Afrika ambayo yanapata huu msaada, na wakati fedha ikiwa inatolewa sijaona mahali popote imeandika ilikuwa inasaidia nini. Labda sijui na sitaki kuwaza lolote, labda huo upandaji miti, uboreshaji wa vitalu na vitu vingine sijui, lakini najaribu tu kuwaza. Lakini binafsi kuhusiana na pesa huwa inaenda kufanya moja kwa moja jukumu gani la kuweza kuonesha limegusa moja kwa moja juhudi za kuweza kurejesha mazingira, bado ni changamoto. Lakini sasa hivi sisi tunakabiliana na swala zima, ama tupo kwenye sera ya matumizi ya nishati safi. Inawezekana zikitoka zitasaidia labda kuweza kushusha pia gharama za matumizi hayo, zile gesi, sababu tunatumia LPG ambayo inaagizwa kutoka mataifa mengine, haitoki hapa nchini, gesi ambayo tunatumia kwa ajili ya mapishi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama labda itasaidia kuweza tukapata sasa mitungi ile kwa bei nafuu, kwamba wana fedha zilizozipata zimesaidia katika hilo, inaweza pia ikasaidia kuweza kupeleka huko. Kwa hiyo jana yalikuwa ni mazungumzo ambayo yaliweza kila mmoja alipata nafasi hiyo. Bara la Afrika ilikuwa ni na uwakilishi wake. Kumbuka mkutano unaenda mpaka tarehe 23, kwa wataketi sana. Nchi si chini ya 100 na zipo pale.
Mimi mwananchi, labda kwa sababu pengine labda jiografia siifahamu vizuri. Jiografia kwa maana ya somo.
Ndio.
Unajua uharibifu wa mazingira tunafahamu athari zake. Lakini tunaambiwa matabaka huko angani na hasa ile tabaka la ozone layer sasa hivi lipo kwenye wakati mgumu sana.
Ndio. Hali yake tete.
Hali yake ni tete.
Kama ni tambara basi yani imeshadekiwa mpaka limechoka sana.
Yaani limechoka kweli kweli, limechoka kweli kweli.
Yaani kiasi kwamba ukifuta hivi kuna uchafu unabakia wa tambara lenyewe.
Unabakia mule ndani. Yaani ikitokea mataifa hayo yakatoa hizo dola za Kimarekani zaidi ya trilioni 1, ni kweli tunakwenda kupambana na mabadiliko ya tabia nchi?
Haiwezekani.
Yaani fedha inaweza ikawa solution
Sioni kama fedha inakwenda
ya
Haiwezi ikawa.
kuleta solution.
mabadiliko ya tabia nchi.
MJ na mwenyekiti, sidhani kama kutakuwa kuna suluhisho katika hilo, kwa sababu jana pia nikati nafuatilia huu mkutano kupitia kwenye website yao, inaonyesha jinsi ambavyo barani Afrika kama alivyosema MJ, unajua kila taifa linajaribu kuweza kujitafuta kwa namna moja ama nyingine. Mataifa yaliyoendelea kiuchumi na kiviwanda wenyewe wanachangia katika uharibifu wa ozone layer, kwa sababu tayari wana viwanda vikubwa ambavyo vinatengeneza vyuma vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo lazima mitikisiko ile, lakini pia matumizi makubwa sana ya moshi yanakuwepo. Barani kwetu Afrika ama dunia zile za dunia ya tatu, sisi tunakabiliwa na uharibifu wa mazingira kwa mtu mmoja mmoja kwa kukata miti, lakini pia uchimbaji wa madini umeelezwa pia ni moja kati ya athari kubwa.
Kwa kukata.
Bara la Afrika linatajwa kufikia mwaka 2030 basi asilimia takriban 57 ya maeneo ambayo yote yanachimbwa madini ardhi yake itakuwa imeharibiwa na haitofaa chochote kile. Kwa hiyo tunaachiwa mashimo makubwa. Kumbuka ripoti moja iliwahi kutoka pia kule Shinyanga, kuna migodi ambayo inaelekea mwishoni mwishoni. Ikifika mwisho, kumbuka yale mashimo huwa hayarejeshwi. Yaani kwamba mfukie yanaachwa vile vile.
Yanaachwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo ile ni athari mojawapo pia ambayo sisi kwenye ardhi tunateseka sana. Wenzetu
Sasa kwa mfano huo mwananchi, unataka kuniambia kwamba Afrika inaweza kuacha kuchimba madini?
haiwezi kuacha
Ndivyo ambavyo hata mataifa ya wenzetu kule hayawezi
Kwenye upande wa
bila
kuacha kwenye
viwanda.
shaka.
upande wa viwanda. Unaona changamoto tulionayo hiyo.
Kwa sababu
Na iko hivi, yani mfano leo yani tabia yake ni moja. Mfano leo tunashuhudia vita vya Ukraine pamoja na Russia.
ndio na Russia
Wanapigana watu wawili, lakini athari iko duniani kote, si ndio?
nzima.
Lakini ndivyo ilivyo hata kwenye upande wa mazingira. Anapochafua mazingira taifa fulani, sisi Tanzania tunaathirika huko. Pamoja na kwamba tunachukua hizo fedha kuboresha mazingira, lakini kuna namna tunaathirika.
Bado tutapata athari kubwa sana.
Kwa mwisho wa siku lazima tukubaliane kwa pamoja tunalindaje mazingira.
Na tukumbuke tunategemeana kama ulivyosema, Kila mmoja anamtegemea mwenzie. Sisi dunia ya tatu, bara la Afrika ni sehemu pekee ya malighafi katika mataifa yaliyoendelea kiviwanda. Hayo madini yanayochimbwa ardhini tunategemea sisi tupate hapa, lakini yaende kule yakatengeneze vito na vitu vingine vya thamani virudi tena kwetu huku sisi. Kwa hiyo ni triangle ile iliyokuwepo toka enzi za mkoloni ndio ambayo bado inatumika mpaka sasa hivi. Yaani sisi ni sehemu ya malighafi pekee, lakini kuna taifa ambalo linafanya uzalishaji na linaleta tena bidhaa ziweze kurudi. Kwa hiyo kukomesha Sio jambo rahisi kama ambavyo inawezekana zungumzwa. Ndio maana huenda rais wa Azerbaijan pamoja na Antonio Guterres wakaliona hilo, wakasema huu ni wimbo ambao hatuoni mwisho wake ni nini. Kwa hiyo tunazidi kukaa na kuketi, lakini bado kila kukicha tutaendelea kuathiriwa sisi wenyewe, kwa sababu waangamizaji ni sisi na watu ambao tutafanya dunia isiangamie ni sisi wenyewe pia. Lakini hoja yako nzuri MJ kwamba hali tuliyofikia kama sasa hivi ozone layer tuna nafasi ya kuweza kuirejesha kwa kutumia akili zetu sisi wanadamu. Ni swali ambalo ni gumu unajua, na halina majibu rahisi kama ambavyo inadhaniwa, kwa sababu kila kukicha wanasayansi bado wanaendelea pia kufanya jukumu lingine na kufanya sayansi zao, ambayo ukija kuangalia roketi za kisayansi ambazo zinarushwa kwa ajili ya kuweza kuelekea kwenye anga nyingine,
Fanya sayansi yao. Hivi kushuhudia mwenyekiti?
lazima
Uje ufuatilie.
sio kazi rahisi. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo dunia inapata msukosuko mkubwa sana. Sio kazi rahisi ambayo tunaweza tukaisema. Kwa mimi binafsi naungana na Rais wa Azerbaijan pamoja na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa. Huu ni wimbo ambao vesi zake, chorus zake haina ukomo.
Haina ukomo.
Na tukitoka kwenye hii tunazisahau, tukirudi tunaanza kuimba tena.
Bila shaka ndio maana akasema
Na hii ni freestyle hiyo. Huwezi kuikumbuka.
Na freestyle. Huwezi
unaungaunga vina tu ili mambo yaende.
Destroyed homes, increased insurance premiums everywhere. And this is a story of avoidable injustice.
Gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them.
We are bringing in as Africa a new financing mechanism of 1.3 trillion because the global south and also Africa, we are the victims and the polluters are here.
Tunataka tuone kwa mfano mashirika kama yale ya Benki ya Dunia, World Bank, ama benki kama African Development Bank, ile ambayo ni ya mataifa ya Kiafrika. Tunataka sasa tutoke kwa hiyo hali ya kuzungumza tu. Tunataka tuone kabisa kwamba hizi pesa ama huu usaidizi sasa umefikaje kwa hizo mataifa kama Kenya na zingine, na tunataka tuone ni programu gani ambayo imepewa, ni taifa gani limepewa kiasi gani.
Hayo ndio matakwa ya barani Afrika, lakini mwanzo umemsikiliza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa pamoja na Rais wa taifa la Azerbaijan wakieleza bayana juu ya kile ambacho wao kwenye mkutano huo wanatamani kiweze kufanyika, lakini nini ambacho wanakiona na barani Afrika. Umesikia baadhi ya wawakilishi wakitaka hizo World Bank, Benki ya Afrika na washirika wengine wenye mtonyo kusaidia kuweza kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kunusuru masuala mazima ya uharibifu wa mazingira, ambapo swali letu sisi hapa kwenye baraza tumesema sijui kama fedha inayo nguvu kubwa ya kuweza kumaliza changamoto ambayo tunakutana nayo hususan mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na hali ya hewa. Sawa, tuhitimisha hapo.
Ozedikos nwanne.